Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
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 الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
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 الله أكبر،
Sema imamu asalie pale mbele kidogo, kwa patakuwa pameja kusalia.
الله أكبر، الله أكبر.
Inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله، الله أكبر.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
أكبر كبيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.
Kama taarifa inavyosema, khatibu amekwisha kuwasili, na wale ambao wamekwisha kutandika misala tuweze kupanga sifa vizuri, kwa sababu punde tu kidogo sala ya Eid inaanza.
Huyu nani nilimwambia Amiri sijui. Fanyeni karibishe nizungumze kidogo.
Waislamu, salatu Eid itakuwa imeanza.
Kiongozi wa Waislamu Buyenzi, hapana wa Waislamu.
Kwa hiyo tuwakumbusheni wale bado wako nyumbani, njooni inshallah, punde kidogo sala ya Eid itasaliwa na wala hakuna lawama, kwa sababu tunakumbusha kama jinsi Allah alivyosema fadhakir, tuko tunakumbusha Islam, tujitahidi tuje, dakika ni kama zimekwisha.
Kiongozi wa maimamu Buyenzi. Unataka Khalid, mimi niko na titri mbili. Kiongozi wa Waislamu Buyenzi, amiri wa zone wa COMIBU Buyenzi.
Na katika fadhila za swala ya Ijumaa na swala ya Eid ni kusikiliza khutba Waislamu, khutba tuzisikilize khutba Waislamu. Masha Allah, tabarakallah. Na Sheikh Abed tunampokea, yuko hapa, kisha tumsubirie khatibu tuweze kusimamisha sala ya Eid insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kumkaribisha Sheikh ili atufikishie maneno huenda kuna mtoto alisema kufikisha inshallah, kisha tusimamishe ibada ya Eid inshallah. Bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah, rehma na amani zimwendee mbora wa manabii mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake pia na Waislamu watakaofuata mwenendo ulikuwa mwema hadi siku ya mwisho. Jambo la kwanza, natoa pongezi na hongera, nikisema hongereni Waislamu nyote wa nchi ya Burundi, nje ya nchi ya Burundi na kwenye zone yetu ya Buyenzi. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko tofauti na wale wamezikwa Ramadhani, tuko tofauti na wale ambao bado wako Roi Khalid, Prince Regent na kwingineko. Nini ninataka kusema Waislamu, kama kiongozi Amir Zonali wa COMIBU Buyenzi, ni shukrani za dhati kutoka kwenye uongozi mkuu wa COMIBU unawatolea shukrani Waislamu wa Buyenzi sawa na juhudi ambazo shikapata ambazo mnazitumia kwa niaba ya maendeleo ya dini yenu. Wiki jana tuliweka zege kwenye nyumba yenu. Mnaona Waislamu, yule ni yubalighi shahid alghaib, yule ambaye ameishaenda kule amwambie ambaye hajaenda naye yende atizame. Yote ni nini? Ile al-ittihadi quwa wa tafarruqu dhaf, umoja ni nguvu na mtengano ni udhaifu. Kama kiongozi sasa Waislamu Buyenzi Abdul Malik, ninatoa shukrani za dhati kwa ile pesa 1000 moja ya zile resiwa mnakata hapa mjini. Hiyo elfu elfu ndio imesababisha tunamwaga etape ya kwanza ya zege. Waislamu ni kitu kikubwa. Mungu awazidishie upendo, Mungu awazidishie umoja, Allah awape nguvu. Tuingie kwenye zege ya pili, ya tatu, tunapanda. Mnaona hiyo ndugu yangu Muislamu, kumbe ilikuwa ni shukrani tu za dhati. Na nasikia khatibu yuko karibu anafika ili tusimamishe ibada.
Tunafahamisha kwamba idara ya COMIBU kwenye zone Buyenzi iko jumuiya hapo. Khatibu tayari ameshawasili, tunamkaribisha khatibu ili aje tuanze ibada. Waislamu mkiwa na matatizo, biro ya Waislamu ya COMIBU iko tribunali 10 numero 40. Mkiwa na matatizo msikimbilie upande wa pili, tayari biro ya Waislamu matatizo yao kupitia Qur'ani na hadithi. Biro ya COMIBU iko barabara ya 10 namba 40. Anakaribishwa Mheshimiwa Khatibu sawa na heshima yake ili aje atusimamishie ibada. Tafadhali. Ahlan wa sahlan. Tafadhali. Simameni tusali, simameni tusali.
Allahu Akbar.
Muda wa sala umefika.
استووا استووا، اعتدلوا، تراصوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. القدم بالقدم والكتف بالكتف يتم صف. Miguu kwa miguu, mabega kwa mabega, ndio kunyoka safa, i'tadilu.
Tukimaliza baada ya sala tusogeze ile iweza kuwa ni parefu na hii ni mrefu.
Waislamu tunaomba utulivu kidogo. Barakallahu fikum, istawu. Miguu kwa miguu, mabega kwa mabega, ndio kunyoka safa, i'tadilu. Allahu akbar,
الله أكبر.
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 Allahu akbar.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
الله أكبر.
Subhanallah.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Subhanallah.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
الله أكبر.
Subhanallah.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الصلاة الطيبات. أشهد أن لا اللهم صل على محمد. وبارك على محمد.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Hii.
Nisogee mbele.
موجود موجود.
Watu
Naam, wale ambao wamekuja na watoto wanyamazishi watoto ili tupate khutba inshallah. Tulivu.
Tafadhali.
شيخنا هذا ينفع هذا ما عليك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار الأبرار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si wengine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha al-makan al-mubarak wa ma'a hadhihi al-wujuh at-tayyibah al-mushriqah an-nayyira. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala nikimbilia yeye jalla jalalu ambaye ametuwezesha kwa huruma wake na taufiki yake biidhnillahi jalla wa ala kukusanyika ndani ya uwanja wa Eid biidhnillah, ambao ni uwanja wa Eidul Fitri, siku hii ambayo ni siku adhimu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huruma wake ametukusanya Allah, kwa huruma.
Wake ametujalia tukaumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi ametukusanya ndani ya uwanja huyu pamoja na nyuso hizi biidhnillahi jalla wa ala ambazo zimempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi ametukusanya hapa na nyuso hizi biidhnillah jalla wa ala ndani ya mji wetu wa Buyenzi, na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha almuslimun, usi nafsi wa usikum bitaqwa Allah jalla wa ala, lianna at-taqwa hiya wasiyatu Allah lilawwalin wal akhirin. At-taqwa wasiyatu Allah jalla wa ala للنبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها النبي اتق الله، فإن التقوى هي وصية النبي صلى الله عليه وسلم لأمته جميعا. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Naihusia nafsi yangu nikuhusieni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wasia wa ucha Mungu ni wasia wake Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi alikapotuhusia sisi na akawahusia wale ambao walikautangulia biidhnillahi jalla wa ala, alittaqillah, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wasia wake Allah Subhanahu wa Ta'ala pindi atakapomuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimwambia ya ayuha nabii, anamwita alayhi salatu wassalam akimuhusia ittaqillah, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wasia wa kumcha Allah ni wasia wake Allah, ni wasia wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi atakapomuhusia Muadh ibn Jabal na akatuhusia sote biidhnillahi jalla wa ala kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala popote pale tulipo biidhnillahi jalla wa ala. I'lamu ya ra'akumullah anna al-ghayata min khalqi al-khalqi hiya al-ibada, al-ghayatu al-a'zam allati min ajliha khuliqna hiya ibadatu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. Tambueni ndugu zangu wa Kiislamu, hakika lengo likubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba ni kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini na watu isipokuwa kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faghayatul a'zamu min al-ibadat, ghayatul a'zamu min al-ibadat hiya tahqiqu taqwa Allah jalla wa ala. Lengo likubwa la ibada zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha ni watu kuja kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la ibada zote ni kufikia ucha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nnas, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi khalaqakum, yeye ambaye alikuumbeni, walladhina min qablikum, akawaumba waliokuwa kabla yetu. Limadha ya Rabbi, kwa nini? La'allakum tattaqun, ili muweze kuupata ucha Mungu biidhnillahi jalla wa ala. Fasiyamu ayuha al-akhyar, fasiyamu ayuha al-ahibatu al-kiram, min al-ibadat allati shar'aha Allah subhanahu wa ta'ala. Funga ambayo tumeimaliza ni miongoni mwa ibada alikazoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlikuamini Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia kufunga kama jinsi alikavyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu. Limadha ya Rabbi? La'allakum tattaqun. Bimaana ayuha al-akhyar, الغاية الأعظم من الصيام، الغاية الأعظم من الصيام Hiya tahqiqu taqwa Allahi jalla wa ala. Lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia funga ni sisi kufikia uchamungu biidhnillahi jalla wa ala, na uchamungu ni kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Qala Ibn Mu'taz rahimahullah: hal min dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wasna' kamashi fawqa ardi ash-shawki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Ayuha al-muslimun, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha almuslimun, laqad adallana Allahu azza wa jalla biyawmin adhim, biyawmin adhim, ala wa huwa yawmu Eid al-Fitr al-mubarak. As'alu Allah azza wa jalla an yataqabbala minna wa minkum salih al-a'mal. Ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuiona asubuhi ya siku ambayo ni adhim mbele yake Allah, ya siku ambayo ni adhim mbele yake Allah. Ametuwafikisha kuiona siku bora mbele yake Allah, ala wa huwa yawmu Eid al-Fitr al-Mubarak, ni kuidiriki siku hii ambayo ni siku ya Eid biidhnillahi jalla wa ala. Hani'an lana jami'an ayuha al-akhyar, hani'an liman sama, hani'an liman qama, hani'an liman tasaddaqa, hani'an liman taqarraba ila Allah, hani'an liman a'ta wa anfaqa lillah fi shahri Ramadan. Hani'an lana jami'an ayuha al-akhyar. Pongezi kwa kila yule ambaye aliyejikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mema, kwa kutoa sadaka zake, kwa kusimama visimamo, kwa kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema biidhnillahi jalla wa ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha al-akhyar, laqad kharajna min madrasati rabbaniyati ayuha al-akhyar, ala wa hiya madrasatu siyam. Tumetoka ndani ya mwezi mtukufu ambao ni masomo ambayo tumeyapita ndani yake, ambayo mwezi wa Ramadhani umetufunza tabia njema biidhnillahi jalla wa ala, umetufunza ibada nyingi. Watu walikuwa wapole, tumejifunza katika masomo ya siyamu biidhnillahi jalla wa ala. Mimma taallamnahu ayuha al-akhyar, miongoni mwa mambo ambayo tumeyasoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, taallamna muraqabata Allahi jalla wa ala fi sirri wal alan. Tumesoma ucha Mungu, tumesoma kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tumesoma unyenyekevu wa kujinyenyekeza mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan ayuha al-akhyar, jambo la pili, taallamna fi madrasati الرمضانية أيها الأخيار، تعلمنا الصبر لأن الصيام يحتاج إلى الصبر. Tumesoma masomo ya kuwa na subira katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, subira ya kuacha chakula, subira ya kuacha kunywa, subira ya kuacha shahwa zako kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru as-sabru ayuha al-akhyar, falan tastati'a an tataqarraba ila Allah bi ayyi amalin illa fayajibu alayka an tasbira, lianna as-sabra ayuha al-akhyar miftahu kullu shay. Hauwezi ukaifanya ibada yoyote, hauwezi ukajikurubisha mbele yake Allah kwa ibada yoyote ikiwa kama utakuwa hauna subra. Wasta'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'a as-sabirin. Mungu anasema mtakeni Allah msaada, mtakeni Allah msaada kupitia katika subira na swala. Inna Allaha ma'a as-sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kuwa na subira biidhnillah. Mwenyezi Mungu akaanza subira kabla ya sala, liannaka lan tastati'a an tusalli ila Sabiran, hauwezi ukasali ikiwa kama utakuwa hauna subira. Hauwezi ukafunga ikiwa kama utakuwa hauna subira. Hauwezi ukaifanya ibada yoyote ikiwa kama utakuwa hauna subira. Mwenyezi Mungu anasema muombeni Allah msaada, msaada wake kupitia katika subira na sala, ili uweze kufikia katika malengo ya ibada. Inabidi uwe na subira biidhnillahi jalla wa ala, na subira ndio ufunguo wa kila jambo la kheri. Subira ambayo tumekuwa nayo katika visimamo kujikurubisha mbele yake Allah, Mwenyezi Mungu ametuwafikisha, anatuletea yaumun adhim, siku nzuri, siku ya furaha, siku ya kuenjoy, siku ambayo Mwenyezi Mungu anaileta ili waaminifu ile subira ambayo waliitenda ndani ya mwezi wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawalipa na yaumun jaiz, yani siku ya kupata zawadi biidhnillahi jalla wa ala. Walan tal'aqa al-majda hatta tal'aqa as-sabra. Umma hauwezi ukafikia katika jambo lolote, binadamu hawezi akafikia katika jambo lolote la kidunia au la kiakhera mpaka uonje biidhnillahi jalla wa ala uchungu wa subira biidhnillah. Mimma taallamnahu ayuha al-ahibatu al-kiram, miongoni mwa mambo ambayo tumeyasoma katika masomo ya Ramadhani biidhnillah, miongoni mwa mambo ambayo tumetoka kuyasoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumesoma kitu kinaitwa indibatul waqt, watu kuwa makini na wakati wao. Waislamu tulisoma jambo linaitwa kuwa makini na wakati wako. Wa'lam anna alwaqta huwa alhaya, tambua ya kwamba wakati wako ndio uhai. Waislamu tulikuwa tuko makini na wakati mwezi umeingia, wakati mwezi umeandama, tulikuwa makini na wakati wa kufuturu. Hautafuturu kabla ya wakati, hautasali kabla ya wakati. Tulikuwa makini sana daku. Sasa kuweza kula daku na kuwa makini na wakati, ndio maana tumesoma jambo ambalo Muislamu inabidi utambue makini na wakati wako na ujue anna alwaqta huwa alhaya, wakati wako ndio uhai wako biidhnillahi jalla wa ala, na wala usiupotezi wakati wako katika mambo ambayo hayatakuwa na faida katika mambo yako ya kidunia au mambo yako ya kiakhera. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaapia katika sehemu nyingi, anaapia wakati ili uweze kutambua sehemu ya wakati katika uhai wako. Usipoteze wakati katika mambo ya upuuzi, usipoteze wakati katika mambo ambayo hayana faida. Wakati wako ni uko ghali ghali jiddan biidhnillah. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye alitulia usiku na mchana, anabadilisha usiku na mchana, na huyu usiku na mchana unapatikana ndani ya wakati biidhnillah. Na jinsi wakati unaondoka ndivyo umri wako unaondoka, na ndivyo unasogelea kaburi biidhnillahi jalla wa ala. Mara wengi tulifunga nao huu mwaka, lakini mwaka kesho biidhnillahi jalla wa ala hatuna uhakika ya kwamba tutakuwa tumeenea tena hivi biidhnillahi jalla wa ala. Wal asr inna al-insana lafi khusr. Mwenyezi Mungu anaapia nyakati za alasiri, Mwenyezi Mungu anaapia wakati wa alfajiri, Mwenyezi Mungu anaapia nyakati ili kukuonyesha umuhimu wa wakati biidhnillahi jalla wa ala. Miongoni mwa mambo ambayo tumeyasoma ndani ya Ramadhani, at-takaful wat-tarahum. Tulisoma jambo la kuhurumiana baina yetu Waislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yalikuwa ni masomo ya kuhurumiana. Unampa ndugu yako tende, mwezi ambao tumewahurumia umaskini, mwezi ambao watu wamejitolea sana, na yule ambaye hana anamtazama yule ambaye ni wa chini yake, anampa tende, anampa. Tulihurumiana ni mwezi ambao uondoke aliyakwamba umetuachia masomo ya kuhurumiana baina yetu biidhnillahi jalla wa ala. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammadur Rasulullah, Muhammad mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ni mkali kwa makafiri, alafu alikuwa ni mwenye kuwa na huruma kwa ndugu zake waumini biidhnillahi jalla wa ala. Tusibadilishi mambo tukawa wakali kwa waaminifu alafu ukawa mwepesi kwa wale ambao ni makafiri. Hapana, kuwa mkali kwa wale ambao wanaiudhi dini yake Allah, wanaipiga vita dini yake Allah, na uwe mpole Wale ambao ni ndugu zako waumini biidhnillahi jalla waala, jiweke chini kwa ndugu zako waaminifu. Waman tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, na yule ambaye atakayejiweka chini kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamuinua biidhnillahi jalla waala. Kuwa mtu wa manufaa kwa ndugu zako waaminifu. Anfa'u nnas, Muislamu mzuri mbele yake Allah. Ahabbu nnasi ila Allah, Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu anampenda zaidi ya wengine. Anfa'uhum linnas, ni yule mwenye kuwa na manufaa na ndugu zake biidhnillahi jalla wa ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, mimma taallamnahu fi hadha ash-shahr al-mubarak, miongoni mwa mambo ambayo tumeyasoma, taallamna al-akhlaq, taallamna al-akhlaq fi Ramadan. Al-akhlaq, tulisoma tabia njema, tulikuwa hatutukanani, wenye kupigana walikuwa wapigani, wenye kutoa maneno huku na tumesoma tabia njema, watu wamekuwa wakweli katika kazi zao, watu tumekuwa wakweli, tumesoma masomo ya tabia njema. Amana, kila mtu anaogopa amana, kila mtu anaogopa komisio, kila mtu anaogopa kupiga mwenzake. Ramadhani bana, Ramadhani ni mwezi ambao umetufunza akhlaq njema, na haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume wetu Muhammad akisema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe alayhi salatu wassalam una tabia njema. La imana bila akhlaq, hamna imani bila tabia njema, hamna imani bila tabia njema. Tuwe na tabia njema. Tusikie Mtume wetu Muhammad anasema, inni bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa alayhi salatu wassalam ili nije nikamilishe tabia njema biidhnillahi jalla waala. Tuendelee na hizi tabia njema tumesoma ndani ya Ramadhani. Kubaki na ukweli wako, hata kula amana za watu, kuwa mkweli, hata kusema uongo. Hizi tabia ambazo Ramadhani imetufunza nayo biidhnillahi jalla waala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a.
اللهم اغفر لي ذنبي كله كله أوله وآخره وعلانيته وسره.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikitembea juu ya ardhi hii, na si mwingine Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha al-akhyar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ayuha al-akhyar, mimma tahtajuhu al-ummatu al-islamiyya fi Burundi wa fi kulli makan, ayuha al-akhyar, الأمة في هذه البلدة في بوروندي نحتاج إلى أن نتكاتف وأن نتعاون وأن نجتمع على كلمة واحدة. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Miongoni mwa mambo ambayo yanahitajika Waislamu wa Burundi hasa na Waislamu wote duniani, Waislamu wa Burundi tunahitajia tuweze kuambatana, tunahitajia tuweze kuambatana katika kheri, tunahitajia tuache tofauti zetu, tunahitajia tuungane katika kamba yake Allah, tunahitajia watu tuache kutofautiana ili amri yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane katika kamba yake Allah. Na hii ni Qur'ani, ni sunna, ni manhaj salaf hadhihi al-umma. Tushikamane katika kamba yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili amri ya Allah. Mungu anakataza wala tafarraqu, na wala msitofautiani, lianna fi tafarruq sharrun adhim, katika kutofautiana baina ya Waislamu pana shari nyingi sana ndani yake. La khaira fi tafarruq, hamna khairi katika kutofautiana. Alkhairu kullu fil ijtimaa, Kheri yote inapatikana katika kuungana Waislamu, kwa sababu katika kutofautiana na kuzozana pana madhara ambayo ni madhara makubwa, na ni miongoni mwa mambo ambayo yamedidimiza Uislamu wetu Burundi, kwa sababu Waislamu tumetofautiana katika makundi tofauti, tumetofautiana katika roho zetu, tumetofautiana katika matendo yetu, tumetofautiana katika taasisi zetu, tumetofautiana, madhara yakapatikana. Qala ta'ala, wala tanaza'u wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Sikilizeni madhara ya kutofautiana. Wala tanaza'u, na wala msitofautiani. Mungu anasema na wala msitofautiani na wala msizozani, kwa sababu mkianza kuzozana baina yenu, mkatofautiana baina yenu, wala tanaza'u fatafshalu, mtashindwa. Waislamu, madhara ya kutofautiana ni kushindwa. Waislamu leo wa Burundi tumeshindwa, wala tuko sawa, tumetofautiana tukashindwa, hata mambo madogo tukashindwa, kwenye nyanja za siasa tukashindwa, nyanja za ekonomi, uchumi hatuwaki tena, nyanja za kazi ambazo zilikuwa zinafanyika hapa Buyenzi kwetu sisi Waislamu tumeshindwa. Sehemu nyingi tizameni, tumeshindwa. Kumekuja watu wengine ambao wajulikani, wanatupigia heko hela katika manyumba yetu, wanapanga. Amekuja eti ni boy, leo ni patro wako, anakupangia na anakuoa mtoto wako, kwa sababu tumeshindwa, tumetofautiana, tukashindwa. Madhara ya kwanza. Madhara ya pili, watadhhaba rihukum ay quwwatakum, nguvu yenu itaondoka. Waislamu wa Burundi leo tumekuwa ni pofu ya Coca-Cola, hatuna thamani, hauthaminiki. Tumetofautiana baina yetu, mimi ndio nakuchongea huko, wewe ndio unanichomeka hivi, unanichimbia kishimo nianguke nife, unatamani fia mgari yangu. Tumetofautiana tukashinda, nguvu ikaondoka. Waislamu mna kitu gani? Tuna kitu gani cha kujifaharisha katika hii nchi ya Burundi? Niambieni kitu ambacho tunacho sisi Waislamu, tunaweza tukajifaharisha, tunaweza tukaiambia umma, tunaweza tukaiambia serikali ikatusikiliza. Kitu gani? Mizozano na kuparanganya, miparanganyo ambayo haina misingi. Tumetofautiana, nguvu zikaondoka, tukashindwa biidhnillahi jalla waala. Alaala, ndugu zangu wa Kiislamu, njooni tushikamane biidhnillah, tuwe kitu kimoja, tutafika biidhnillahi jalla waala, tutaheshimika katika hii nchi biidhnillah. Utaheshimika aje ya kwamba una efre. Dunia ya leo sio maneno, dunia ya leo unahesabika kwa efre zako. Efre tuna efre gani Waislamu? Njooni tushikamane, tushikamane katika jambo limoja. Njooni tushikamane. Na miongoni mwa sura ya kushikamana, miongoni mwa sura ya kushikamana ni kushikamana kwa kuwatii viongozi wetu wa dini. Tushikamane, tuwatii wale ambao tumewatawaza katika uongozi wa dini, ambaye namba 1 wa kwanza ni mufti, ambaye ni kadhi, baraza la mashehe. Tuambatane kwa kuheshimu na kushikamana uongozi wa dini ambao tumeweka sisi wenyewe, uongozi ambao tumeuweka tuheshimu biidhnillahi jalla waala. Miongoni mwa kushikamana ni kushikamana Waislamu kwa kuheshimu uongozi ambao ni uongozi wa serikali ambao Mwenyezi Mungu aliuteua, wa atiu llaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mcheni Mwenyezi Mungu na mcheni mtume wake na muwatii viongozi wenu, viongozi ambao wanawasimamia wa kidini, viongozi wa serikali. Wanaambia bila serikali ni mtu gani? Bila serikali usalama wa hapa ungekuwepo.
Bila serikali tungesali katika hali gani? Bila serikali ambayo inachunga mtekano ambao ni amani na utulivu katika nchi, bila serikali, bila nchi, ingelikuwa hatuna nchi au nchi ina vurugu, tungeisali Eid aje? Waulizeni watu wa Gaza, waulizeni watu wa Yaman, waulizeni watu wa Palestine, waulizeni watu ambao, waulizeni Waislamu wa Kongo wamesali aje. Sisi leo tunajifaharisha kwa Burundi yetu biidhnillah, kwa sababu ya utulivu wake. Tunakula maftari yetu na maubwabwa kwa sababu nchi ina amani, kwa sababu viongozi wanapambana ili ya kuweza kuleta amani biidhnillah jalla wa ala. Kushikamana ni katika hali ya kuwatii viongozi wetu biidhnillah jalla wa ala, na wale viongozi ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua, ambaye namba 1 wa kwanza ni rais wa nchi Ndayishimiye Evariste, pamoja na wale ambao watakaomsaidia biidhnillah jalla wa ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika yale ambayo yana kheri katika sisi biidhnillah jalla wa ala, na mpe wasaidizi ambao watakaomsaidia katika kuibeba umma biidhnillah jalla wa ala, na Burundi yetu biidhnillah katika hali ya amani na utulivu biidhnillah jalla wa ala. Miongoni mwa aina za watu kushikamana ni kushikamana katika hali ya kuchunga amani na utulivu wa nchi. Bila amani hamna sala, bila amani hamna saumu, bila amani hamna al-amnu. Amani ni basi miongoni mwa basi kubwa ndani ya Uislamu biidhnillahi jalla wa ala. Ayuha al-ahibatu kiram, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fiman hadayt, wa afina fiman afayt, wa tawallana fiman tawallayt, wa barik lana min khayri fima a'tayt, wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jilaa ahzanina wa dhahaba humumina ya rabbal alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal barakata wal istiqrara fi Burundi. Allahumma arzuqna al-amna wal istiqrara fi Burundi. Allahumma ihfaz Burundi ya rabbal alamin. Allahumma ihfaz ahla Burundi ya rabbal alamin وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، وأصلح بنات المسلمين، وأصلح رجال المسلمين، وأصلح نساء المسلمين، وردهم إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, Eid Mubarak. Na Eid njema ndugu zangu wa Kiislamu wa Buyenzi. Na Eid njema. Leo ni siku ya kuenjoy, siku ya kula ubwabwa, siku ya kustarehe kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha biidhnillahi jalla wa ala. Eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayyakum Allah. Ya marhaba, ya marhaba. Jazakumullahu khair. Nawartumuna. Nimetetemeka Sheikh. Na kuona hapa bwana mzee. Sharafu barakatuh. Nisamehe baba. Basi mwenyewe nimetetemeka.
Na wanaomba wale vijana ambao waliokuwa barabarani na ndani hapa kwamba baada ya dakika chache wasogee huku mbele. Wale.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.